Kama jinsi ambavyo kichwa cha somo kinasema, nguvu ya mwanamke aombaye, maana yake kumbe ipo nguvu ndani ya mwanamke anayeomba, lakini pia ndani ya mwanamke ambaye aombi, pia ndani yake hakuna nguvu inayotenda kazi ambayo ni ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Lakini kwa mwanamke ambaye anaomba, iko nguvu ambayo inatenda kazi ndani yake. Sasa huyu mwanamke ni nani? Tumwangalie Biblia imemtajaje mwanamke. Zaburi ya 68 mstari wa 11. Tumwangalie mwanamke kwenye Biblia wamemtaja kama nani? Maandiko yanasema, Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Kwa tunaanza kuona Biblia imemtambua mwanamke ambaye ni Mungu mwenyewe amesema wanawake ni jeshi kubwa. Mwenyelewa? Biblia haijamtaja mwanaume ni jeshi kubwa, ila imetaja mwanamke ni jeshi kubwa. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Tukizungumzia leo mfano kwenye nchi yetu ya Tanzania, viko vikosi mbalimbali ambavyo vinalinda ulinzi. Bwana apewe sifa sana. Kuna jeshi ambalo linalinda mipaka ya nchi yetu ya Tanzania kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Sasa Mungu anapotaja kwamba mwanamke ni jeshi kubwa, hebu angalia kwa namna ile. Manake tunaanza kumuona mwanamke kwanza ni mlinzi kwenye familia, manake ni jeshi. Bwana apewe sifa sana. Tena ni jeshi lililo kubwa. Ndivyo ambavyo mwanamke anaonekana, ama ndivyo ambavyo Mungu anamtaja. Bwana apewe sifa sana. Sasa ukishaanza kuona Mungu mwenyewe aliyekuumba anakutaja kwamba wewe ni jeshi kubwa. Mwanamke anayemjua Kristo na kuyaishi mapenzi ya Kristo, Bwana apewe sifa sana, atangazaye habari njema za ufalme wa Mungu, kwamba Mungu anamuona mwanamke huyu ni jeshi kubwa. Na kama jeshi kubwa, maanake jeshi hilo lina nguvu na mamlaka. Bwana apewe sifa sana. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikasimama mbele ya jeshi hili kikaweza kushinda, kwa sababu ni jeshi ambalo ni Bwana ameliweka. Lina nguvu ya Bwana, lina mamlaka ya Bwana, lina maelekezo kutoka mbinguni. Tukisoma hii Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20, tuone hapo mstari wa 20, Mwanzo 2 mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Kwa tunaona hapa Mungu amefanya uumbaji wake. Adamu akapewa mamlaka ya kuwaita wanyama waliokuwa wameumbwa na Mungu na ndege, akawaita majina. Lakini anasema pamoja na kuwaita wote majina, hakuona wa kufanana naye ambaye ni msaidizi. Mwanamke ametajwa kuwa msaidizi. Msaidizi wa nani? Ni msaidizi wa mwanaume. Tunajifunza kwa habari ya nguvu ya mwanamke aombaye. Kwa tunataka kwanza kumwangalia mwanamke huyu. Biblia imemtaja kama msaidizi kwenye kitabu cha Mwanzo. Msaidizi wa nani? Msaidizi wa mwanaume. Bwana apewe sifa sana. Sasa neno usaidizi, it means kwamba yale majukumu ya yule ninayemsaidia nina uwezo wa kuyaperform. Manake ni sawa kama tuna uwezo unaowiana, kwa sababu huwezi ukasaidiwa na mtu ambaye hawezi kufanya kile kitu ambacho unakifanya. Let's say kwamba nikutolee tu mfano kwenye nchi yetu ya Tanzania, katiba inasema kwamba rais aliyoko madarakani aliyechaguliwa na wananchi, ikitokea mfano amefariki kama hivi nchi yetu ilivyopita kwenye changamoto ya rais kufariki, maana yake msaidizi wake kwa mujibu wa katiba angekuwa ni mwanaume ni sawa, angekuwa ni mwanamke sawa, kwamba huyu aliye msaidizi wake moja kwa moja ile kofia ya urais anaivaa. Kwa nini huyu, mfano marehemu Magufuli alimweka huyu mama? Manake aliamini huyu mama anaweza kufanya majukumu yale ambayo mimi nayafanya, kunisaidia anaweza. Kwa hiyo neno msaidizi maana yake tunaweza tukasema kwamba hivi, kwa tafasiri nyingine ambayo ni nyepesi, kwamba uwezo unakuwepo ambao unauiana wa kufanya mambo. Bwana apewe sifa sana. Utofauti ni kwamba tu ni ile hali ya maumbile tulivyoumbiwa. Mwanaume ana misuli, lakini mwanamke ndo hivyo soft soft.
Shika mikono ya mwanaume imekakamaa kama nini, unaweza ukafikiri sijui umepita kwenye nini, lakini unaanza kuona zana ya msaidizi. Manake huwezi ukanisaidia kitu ambacho wewe huwezi, manake unaweza ukanisaidia kwenye yale ambayo unayaweza. Kwa hiyo mtu anapoweka msaidizi, tafasiri yake, kama mimi mfano nasema leo hapa labda tuna mchungaji msaidizi, manake mchungaji msaidizi anaweza akafanya kama mchungaji. Bwana apewe sifa sana, kama mchungaji kiongozi, ndio maana ya usaidizi. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo mwanamke tunaweza kumuona kwamba ni msaidizi. Msaidizi wa nini? Wa yale ambayo ameyabeba kichwa, ambaye ni baba wa familia. Bwana apewe sifa sana. Ni msaidizi. Lakini ndani ya usaidizi manake mama naye ana nafasi ya kufanya yale ambayo baba anayafanya, kwamba kama baba unajishughulisha, una biashara, una vitu gani unavyoviendesha, ni vizuri pia mke wako akajua, kama ni duka akajua bidhaa inanunuliwaje, nini kinanunuliwaje, kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Binadamu sisi ni maua, kuna kuugua, kuna kufanya chochote. Sasa huyu msaidizi kama anayaelewa hayo majukumu aliandaliwa, manake anaweza akafanya tu vizuri zaidi na mambo mengine akafanyaje, yakaenda. Ndio maana tunamuona leo tuna rais mwanamke ambaye anafanya nchi inaenda. Bwana apewe sifa sana, kwa sababu tulikuwa hatujawahi kupata rais mwanamke. Mwanzoni watu tukawa na mashaka kwamba huyu mama vipi, nchi itaendaje na nini, lakini anaipeleka. Bwana apewe sifa sana, kwa uwezo ambao Mungu amemjalia, na yeye amesimama kwa nafasi yake na vitu vinaenda, si ndio? Lakini nyuma yake msaidizi amekuwa ni mwanaume. Umeelewa kwamba makamu wa rais ni mwanaume, lakini aliyoko juu pale ni mwanamke, anamsaidia rais majukumu ya rais. Bwana apewe sifa sana. Kwa unaona neno msaidizi maana yake huwezi ukawa na msaidizi ambaye hawezi kukusaidia majukumu ya kwako. Alikuleta wewe kuwa mfanyabiashara, alikuleta wewe kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mke wako anakuja kukaa kwa hiyo nafasi ya usaidizi kwenye hicho ambacho wewe umeichiwa na Mungu kuja kukifanya duniani. Kwa kama leo mchungaji, maanake kuna mama mchungaji. Kwa mama mchungaji anaweza akasimama kwenye nafasi ya kwangu naye akafanya, ama aweza akafundisha, maanake labda mchungaji hayupo, ndio sehemu pia ya usaidizi kwamba kwenye majukumu hayo. Bwana apewe sifa sana. Ile kuwasha jiko, kuosha vyombo sio, ni sehemu ya maisha ili tule tuende na mambo mengine yaende. Bwana apewe sifa sana. Kwa ni majukumu ambayo mnaachiana watu, lakini hayana maana ya kwamba kwenye usaidizi huo. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu hata mwanaume bachelor anapika, anaosha vyombo huko aliko. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Bwana apewe sifa sana.